Sana huku. Kutamu sana sababu yani Yesu ni halisi. Kwa hiyo mnakwenda kubatizwa leo, majina yenu yanafutwa katika vitabu vya hukumu, mnakwenda kuandikwa kwenye vitabu vya uzima, na maisha yenu yanakwenda kuwa ni mengine. Hapo laana, mikosi, sijui mi miungu yenu ya kule kwenu kule haitaruhusiwa tena kutembea kwenye maisha yako. Hairuhusiwi. Yaani wewe ukoo wako wewe ni ukoo wa Ibrahimu,
Amina.
ni binti wa Ibrahimu.
Amina.
Maana yake anasema wote waliompokea Yesu wanahesabiwa haki pamoja na Ibrahimu. Tumeunganishwa na ukoo wa Ibrahimu mwana wa Mungu. Ndio ukoo wetu sisi. Mimi niliambiaga misimu ya kwetu kwamba mkome, mimi sio ukoo wenu mimi. Hii damu ndio imetoka kwenu, lakini nishabadilishwa, mimi ni ukoo wa Ibrahimu. Siwezi kulisi madudu yenu huko. Wewe unakuwa eti unatafuta watoto uzae. Waambie wetu sisi ni ukoo wa Ibrahimu, kuzaa ni lazima. Kuzaa ni lazima. Yakobo alizaa watoto 12. Achia uzazi, uzazi unaachia. Ukitulia namna hii, madudu yenu ya ukoo yataendelea kukushika, naambia sisi kwetu hatutakiwi kuzaa. Kwetu hatutakiwi kuzaa. Kwa hiyo pambana kwa imani, vunja roho zile. Mungu awabariki sana. Imefika mwisho. Kuna mtu anataka kwa ajili ya kujifunza cha mwisho tuondoke. Ubatizo. Mmeelewa vizuri? Tulia na Yesu baada ya hapa, usiumbe. Jambo lolote likikukwaza kanisani, muone nani mtumishi wa Mungu, mwambie mtumishi fulani kanikwaza sana. Yule ndio mponyaji wako pale anakuhia. Mimi ni askofu wenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina swali. Kuna makanisa ya Freemason. Kama atatekeleza ubatizo wa maji mengi, je, huu ni halali kwa Mungu ama la?
Yaani ubatizo
Makanisa haya ya Kifrimason kama atatumia ubatizo ambao ni halali, ubatizo wa maji mengi.
ndio.
Makanisa yenyewe ya Kifrimason ni halali kwa Mungu?
Yaani tofauti yao na sisi, hawatakubali hiki ninachokihubiri, ila watakubatiza. Kwa mfano, kwa sabato wanabatiza hivi. Lakini kichekesho ni kwamba kila ukifanya kosa unaenda batizo tena. Mko mjini. Kwa sabato wabatizo mara moja. Yaani kila ukifanya kosa unabatizwa tena. Sasa mpaka Yesu anakuja akikuja sana kuta tena hujabatizwa na una dhambi zako tena. Unajua kwa nini? Wanatumia torati kwenye maisha, wakati torati haihesabii mtu yoyote haki. Torati ni sheria kama vile Waislamu wanavyotumia. Na ndio maana hakuna Muislamu ambaye ni msafi mpaka anakufa. Hayupo. Yaani kwa mujibu wa msahafu wenyewe, hayupo Muislamu ambaye ni mtakatifu mpaka, na tukiuliza wenyewe pia wanakuambia unawezaje kuwa mtakatifu wakati bado unaishi? Kwa nini? Fundisho la imani ya Kiislamu linasema wazi, huwezi kuwa mtakatifu wakati bado una. Ni tofauti na hii ya Yesu. Yesu ana watu wake anawaambia wazi kwamba mkinifuata mimi mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Na nielewa vizuri? Yaani ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mtu anachagua mwenye akitaka ile ya kwamba atende matendo afu akangojee Mungu akamchukulie furushi lake, aanze kumhesabia aone mengi yapi, anafuata hiyo imani. Lakini imani hii katika Yesu Kristo mimi na enjoy, yani hata kulia parapanda sasa hivi popo popo nasema Yesu asante. Yaani nafurahia na maandiko yanasema ninyi mlio katika Kristo msiogope hata ije ile siku iwajie kama mwizi, ile siku ya mwisho. Hata msikie ndio hiyo, yani nyinyi mmeshaokoka nyinyi. Yaani hata muone mmeokoka leo, kesho unasikia parapanda inalia bu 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 au lina ni baba yenu, haya mnaogopa nini? Ni baba. Bana sasa. Ni baba yenu. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa parapanda. Yaani hata usikie po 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 po, malaika sema Yesu nakushukuru. Fanya upendavyo, mimi ni mwanao tu. Unaenda mbinguni. Na hii imani sio kwamba mimi nasema hapa. Mtaendelea kujifunza, mtajua kwa nini nawaambia mtu aliyeokoka yoyote anaenda kwenye kapochi ka dada wa watu, kachukua 10,000. Kaenda kana huku roho inaanza kumuuma. Yaani roho inamuuma kwa sababu gani? Bado yuko na Mungu. Mungu anamwambia, kwa nini umefanya hivi? Ile roho inavyomuuma manake ni yule Mungu aliye naye. Kwa nini umefanya hivi? Bado anambia, Mungu nisamee mimi. Nisamee mimi. Kabla hajasema nisamee, wala hajahesabiwa dhambi. Kwa nini? Asingekuwa na njaa, asinge. Umenielewa? Unanielewa? Yaani kuna tofauti wewe naiba kwa sababu ameona aibu kuomba, yani atafundishwa baadaye kwamba unatakiwa uombe. Ndio maana kuna makosa na dhambi. Dhambi ni ile mtu kwani Yesu nini? Yaani mtu anaamua kabisa kusema wazi kwamba kwani Yesu nini bwana? Ah, msinibabaishe mimi. Lokole nini?
Ukifikia mahali pa kukufuru kwa maneno yako, ole wako, kwa sababu siku ikifutika huokoki tena. Hata uombe. Mimi kuna bwana, nimalizie. Kuna bwana mmoja aliwakuta wanakwaya wanaenda kuhubiri sehemu fulani, alisema neno gumu sana liliwafanya watu mpaka wengine walie. Yule baba akawaambia, nikiwaangalia nawaonea wivu sana. Yaani anawaonea wivu watu wale walokole wale. Nawaonea wivu sana. Akasema kwa nini si uokoke ama hujaokoka? Akasema siwezi kuokoka hata hivi. Siwezi. Uwezi. Akasema siwezi, nimejaribu, siwezi. Mimi niliokoka vizuri nikasimama, alafu ilikuwa ni zawadi wa Wayahudi. Walivyoikataa ndio Mungu akasema kwa vile mmekataa na wapelekea wa mataifa. Wokovu ulikuwa ni zawadi ya Wayahudi kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo ukiokoka, uheshimu wokovu kwa kutenda mema. Ukatae mabaya, sio ukatae mabaya kwa ajili ya Mungu. Sio ukatae mabaya kwa ajili ya jehanamu. Mimi sifundishi hicho kitu kwa sababu nitawadanganya. Kataa mabaya kwa sababu kila chembe ya baya utakalolifanya utatandikwa nalo kwenye mwili. Amen. Asanteni sana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno na kwa ajili ya wana wako hawa wa kike na wa kiume ambao umewaleta katika ufalme wako. Mungu Baba, naomba uwezo na nguvu zako ukawapate kutanda juu yao, na najua malaika wako wako mahali hapa, maana ulisema mtu mmoja tu akiamua kuokoka, malaika mbinguni huwa wanasimama kushangilia. Hapa kuna zaidi ya mtu mmoja wamekubali kujiunga na ufalme wako, e Mungu mtakatifu. Naomba ukawalee mwenyewe, mchungaji wao hawezi. Wewe ukawachunge wakati wa usiku, ukawachunge wakati wa mchana, maisha yao yote mpaka watakapomaliza maisha ya dunia hii. Mungu ukawe mchungaji wao na kukabidhi Bwana Yesu, ukawachunge mwenyewe maisha yao yote, ukawabariki baraka zote, ukawainue kwa viwango vyote, ukawape neema kupita zote, ukawalinde katika mabaya yote ya dunia hii, kama ulivyotuombea sisi. Nami nawaombea hawa, walinde dhidi ya mabaya yote, wakashinde magumu yote ya dunia, lisiwepo gumu litakao mnasa hata mmoja wao. Kwa jina la Yesu wakung'ang'anie mpaka wanaondoka duniani. Asante, maana Mungu utakwenda kuwatendea haya niliyotamka, yamekuwa ni muhuri mioyoni mwao. Kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Tunaweza tukaelekea sasa kwa ajili ya tendo la ubatizo. Nilikuwa naomba hii
Kwa macha.
kazi ya kuchukua kitambaa cha kuwafunga.
Na siku zaita huko mgongoni. Bwana tajua zaidi.
Mtandio huu.
Leta mtandio mbwini.
Viatu.
Kwanza naomba mshike mwe relax kabisa, yaani relax kabisa.
Leta mtandio teki yako. Wote mwana. Wataka unani viatu huko wengine navyo huko kwenye maji. Wenda ufanyaje? Utaenda mzima mzima. Oh, shauri yako. Sasa mchungaji sasa lile tenge.
Kwanza ubarikiwe sana kwa Yesu. Hongera sana. Basi kwa neema ambayo Mungu amekupatia umepata nafasi ya kuwa mwana wa mfalme, na unakwenda kuvua laana zote kwenye maisha yako na kwenda kukutenga na hizo laana zote. Baada ya ubatizo huu, wewe utakuwa ni mtu mpya, utakuwa ni Stella mpya, Stella wa Yesu, Stella aliyekombolewa na Bwana Yesu. Na tarehe ya leo, kama unavyokumbuka birthday yako, ndio unatakiwa ukumbuke. Bahati nzuri nimekuja na nani za vyeti, wengine mtapata vyeti mapema tu. Kesho mtapata vyeti wote.
Amen. Kwa hiyo mamlaka ambayo Mungu amenipatia, kwa mamlaka ambayo Mungu amenipatia leo hii nakwenda kukubatiza, kwa maana ya kwamba nakwenda kuzika utu wa kale. Na kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi, nitazika laana za ukoo wenu zote, nitazika vifungo vyote, nitazika magonjwa yote, nitazika roho zote za umaskini na laana za aina zote, na kukufufua kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu mwenyewe. Bwana aliyenipa mamlaka hii atakwenda kukutendea hili baada ya ubatizo huu, nawe utakuwa shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Basi naomba ukae sasa ili turahisishe mambo vizuri. Kaa kabisa, usipate shida. Kaa kabisa. Ehe. Basi kwa mamlaka ambayo Mungu yaani sekunde tu hapo. Sawa. Na nikikuinamisha wewe uiname tu, usiogope chochote. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Baba na kwa uweza wake Yesu mwenyewe, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambalo ni jina la Yesu aliye hai na Mwokozi wako, na kubatiza. Makofi kwa Bwana Yesu. Ubatizo umefanyika vizuri sana, hakuna mgogoro. Ubarikiwe sana. Kucha na kitambaa hicho. Mlifikiri kuna kazi ngumu eh?
Mara tatu. Mara tatu.
Ah, mara tatu tena. Mabatizo ya mara tatu sio ya Yesu bwana. Mara moja tu mtu anabatizwa basi.
Mbona
Ukiulizwa ulikuwa wangapi siku ya kubatizwa, utasema nilikuwa wangapi? Na yule pale alikuwa wa kwanza. Wekeni kumbukumbu vizuri ya nani yenu, kuna maana yake, vitu vingi sana vina maana yake. Basi kwa neema ya Mungu ambayo amenipa. Mbona kama vile unaogopa?
Hizo nywele.
Gloria, kumbuka baba yako nani Miki anakuangalia. Baba yako Miki aliyekuhubiria anakuangalia pale, anajua mwanangu anabatizwa kule.
Hayo mabangili aliyovaa huko mkononi.
Mi babu yako. Kwa hiyo ninakubatiza hivi leo na kukutenga na laana zote za ukoo wenu, ya damu yenu, laana zote za umaskini, magonjwa, kila tabia mbaya nazizika kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai.
Mwambie avue zile bangili vile vibangili mkononi, mwambie avue.
Leo baada ya ubatizo huu utakuwa kiumbe kipya kama Bwana alivyonena. Nami kwa mamlaka niliyopewa na kwenda kukuzika utu wa kale wote, mabaya na maovu yake yote, na nguvu za Mungu zitakwenda kuthibitisha hayo kama Bwana alivyonituma katika jina la Yesu. Sasa jiandae kwa ubatizo. Kaa. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa ajili ya kuwafungulia mlango wa ufalme watu wa Mungu, basi umechaguliwa kuingia katika ufalme wa Mungu, nami nakubatiza kwa maana nazika utu wako wa kale, madhambi yako yote na hukumu zako zote, hatia zako zote, magonjwa yote, laana zote, umaskini wote, na vizika katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kubatiza kwa jina la Yesu. Amen. Jamani, makofi hayatoshi. Wow. Mwingine. Yaani hapo umezikwa alafu umefufuka. Kwa hiyo wewe ni mtu mpya. Ndio maana ya ubatizo, unazikwa na unafufuka. Wewe ni kiumbe kipya, sio yule tena. Sio yule tena. Hapo sasa leo nyinyi mliobatizwa wote, pepo likikuletea za kuleta kwa mtu, sema nina mamlaka, nimeshabatizwa. Toka pepo kwa jina la Yesu. Utaona linasema natoka. Si mnanielewa vizuri? Hofu zote msiziruhusu kwenye maisha yenu. Toa hizo hofu zote. Jamani. Wewe atakabatizwe. Ni nani kwani wewe? Ah. Sasa ndipo muangalie nikasema labda tumekuja naye. Kwa maraba. Basi. Kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya wana wa ufalme, natangaza ya kwamba leo hii Na kwenda kuzika utu wako wa kale, na kwenda kuzika magonjwa yote.